RDO.
Fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa.
Haya, tukae. Kama tulivyokuwa tumejaribu kupashana habari, tuna ugeni mbele yetu, lakini lengo kubwa ni kujiletea maendeleo kesho, kuandaa kesho yetu ya miaka ijayo, ya wewe, watoto wako, wajukuu na wengine. Tuko na wataalamu ambao watajaribu kutupitisha ili ikiwezekana sisi sote tuweze kuadapt kitu kizuri kinachopatikana kwa wenzetu kikaingia kwenye mfumo wa kielimu, kwa sababu sisi na mazingira hatuna tofauti. Mazingira yanatuhitaji sisi na sisi ni sehemu ya mazingira. Elimu tunazozipata ni kwa ajili ya sisi na mazingira. Kwa hivyo elimu itakayotawala hapa mbele yetu itakuwa na mahusiano ya kimazingira, ni mafunzo ya kimazingira. Kwa hiyo sisi, hata mimi leo ninakaa nasikiliza kama mwanafunzi, ili tuone sisi kwa pamoja ndani ya RDO kama kile ambacho tutakuwa tumejifunza kina tija na kina uwezo wa kutuletea matokeo chanya kwenye masomo yetu, maendeleo yetu na future ya RDO kwa ujumla. Kwa hiyo haya ndiyo malengo yaliyotukusanya. Lakini kabla sijaweza kutoa utangulizi mpana sana, kwa sababu kila kitu tutakiona kwa mkufunzi wetu, nimeambatana na watu muhimu. Naomba nimsimamishe mwenyekiti wetu wa bodi ya RDO Tanzania aweze kutufungulia, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye utambulisho. Tukishaingia kwenye utambulisho, moja kwa moja tutamwachia mwenzetu mwezeshaji ili aanze, kwa sababu tumepoteza muda mwingi. Karibu mwenyekiti.
Ndugu mkurugenzi wa RDO Tanzania, ndugu wageni wote, ndugu watendaji wote wa RDO, ndugu wanachuo wa RDO, nisichukue muda mrefu sana wa kuweza kujitambulisha. Kazi niliyopewa ni nyepesi, nayo ni kwa ajili ya kufungua. Lakini kabla sijafungua, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mimi pamoja na nyie kuweza katika kikao hiki ambacho ni mahususi kwa ajili ya kujifunza masuala ya mazingira. Mimi naitwa Daniel Mwaisela, ndio mwenyekiti wa RDO Tanzania. Na sisi RDO tuna moto wetu, na tukisimama pote tukikutana, tunataka RDO iendelee kuwepo sasa na vizazi vijavyo. Kwa moto wetu tunasema RDO, fanya kazi, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa.
Cool. Sasa ninaomba nimnyanyue mratibu wa mafunzo wa RDO Tanzania, basi yeye ndiye atuongoze kwenye hili. Karibu sana.
Lakini kwa wale wageni, naitwa Obadia Ngailo, ni mratibu elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwenye shirika. Kwa hiyo moja ya kitu tunachokifanya hapa ni sehemu ya mafunzo. Sasa kwa sababu hapa
Naomba nimtambulishe vizuri. Hebu mke wangu simama. Wa mwaka wa kwanza na wengine hawamfahamu mama yake au mke wake wa mkurugenzi. Tunaelewana? Basi yeye ndiye anayenifanya ukiona mizunguko hii mara Arusha, mara wapi, mara wapi, anayenituliza ni Huyu aliye. Tuna watoto wanne. Sawa eh? Kwa hiyo wanangu, nimekuja naye ili hiki kitu tunachojifunza tuweze kuambukiza hata familia zetu. Hiki tutakachojifunza hapa, kama mtakuwa watoto wazingativu katika kile ambacho mmetaka kuja kukichukua ndani ya RDO, kwa hakika kina uwezo wa kuwasaidia sana kama wote tutakubaliana tuende kwa mfumo huu ambao mwezeshaji atajaribu kutuelekeza. Ndoto zetu na mama zenu hao waanzilishi wa RDO ndizo hizi ambazo zinatolewa hapa. Learning by doing. Tulianza toka mwaka 2002, RDO ndipo ilipoanza, tukifundisha ujasiriamali kwa vitendo. Baadaye, baada ya mifumo kuendelea, tukawa tunaweza kufungua mifumo mingine, yani VETA mwaka 2012. Lakini kwa takribani miaka 10 iliyopita tulikuwa na wapishi, tulikuwa na mafundi uchomeleaji, tulikuwa na watu wa uselimala. Hawa wote walikuwa ndani ya miaka hiyo walikuwa wanajifunza kwa vitendo, wanatoka wanaenda kufungua vijiwe vya kwao. Sasa wakati mwingine unaweza mkawa mnaenda, kumbe kuna kitu unakuwa umesahau nyuma. Tunataka elimu yenye ubora. Tunataka elimu ambayo matokeo yake jamii inaenda kunufaika na familia yako. Tunataka elimu ambayo utaonyesha kwa vitendo, sio ya makaratasi, kwa sababu ya makaratasi inabaki inaoza kwenye briefcase, mwisho unakuwa huna thamani yoyote. Kwa hiyo mfumo utakaotuelekeza na ili tuweze kwenda kwenye mfumo ambao ndoto kuu ya RDO ni mfumo wa learning by doing, tukiwa tunashirikiana na mifumo ya kiserikali. Kwa hiyo vyote vitaungana pamoja tu, kinachotofautisha ni mfumo, namna ya kuendelea. Kwa hiyo mwenzetu yuko hapa, atajitambulisha yeye ni nani, na baada ya hapo ataunganisha moja kwa moja na presentation ya ECO School ambayo sasa tunataka izaliwe ndani ya RDO, na RDO ikawe mfano wa ECO School zote Tanzania, kwa sababu ina manufaa kwako na kwa jamii na mazingira tuliyo nayo.